Kwa mkurugenzi wa shirika la St. Teresia Orphans Foundation, jamii yote ya shule ya msingi Msamala, tunapenda kukukaribisha katika shule ya msingi Msamala. Tunasema karibu sana. Ndugu mgeni rasmi, shule ya msingi Msamala iko katika manispaa ya Songea, tarafa ya Mashariki, kata ya Msamala. Ya shule, wanafunzi na jamii yote ya shule ya msingi Msamala, tunapenda kutoa taarifa za dhati kwa msaada mkubwa wa kutuchimbia kisima na kufanya matengenezo yote ya kisima hicho. Aidha, kisima hiki kimeweza kutatua matatizo mengi ikiwa ni pamoja na kuzuia magonjwa mbalimbali ya matumbo, kwani vyoo vyetu sasa vinakuwa safi muda wote. Maua yetu yanakuwa mazuri na yanapendeza wakati wote. Vile vile maji haya tunakunywa na kuweza kufanya usafi wa vyumba vya madarasa na ofisi kwa ufanisi. Hakika umeweza kukidhi mahitaji ya jamii hii ya shule ya msingi Msamala. Tunasema asante sana. Mungu akubariki wewe na shirika lako pamoja na wadau wote wa shirika lako. Taarifa ya shule. Ndugu mgeni rasmi, shule ya msingi Msamala ina jumla ya wanafunzi 810 ikiwemo wavulana 400 na wasichana 410 kuanzia darasa la awali hadi darasa la saba. Pia kuna walimu 19 wakiwemo wanaume 4 na wanawake 15. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo yote, shule ina changamoto nyingi sana. Baadhi ya changamoto ni kama zifuatazo: upungufu wa vyumba vya madarasa, yaani mahitaji ya madarasa ni 22, lakini tuna mahitaji 7 tu. Upungufu madarasa 15. Lakini pia tunashindwa kukamilisha jengo ambalo wazazi wamelijenga, limeishia kwenye lenta. Lakini pia kuna upungufu wa matundu ya vyoo kwa wanafunzi wetu. Tunahitaji matundu 16, kwa wavulana matundu 16 na wasichana matundu 11. Lakini mahitaji yote yanatakiwa yawe matundu 21 kwa wasichana na matundu 16 kwa wavulana. Pia tuna upungufu wa madawati. Mahitaji ni madawati 270, yaliyopo ni 200, upungufu ni madawati 70. Pia tuna ukosefu wa ofisi ya walimu, kwani kwa sasa walimu wanatumia chumba cha darasa kama ofisi na wanafunzi wa darasa la kwanza na darasa la pili wanafanya shifti. Darasa la kwanza wanaingia asubuhi mpaka saa 5 na saa 6 wanaingia darasa la pili mpaka saa 9. Hii inakuwa shida mtoto kukidhi KK. Matarajio. Ndugu mgeni rasmi, kwa mwaka huu 2025 kwa kushirikiana na wazazi tunatarajia kuanza kujenga chumba cha darasa. Hitimisho, tunapenda kutoa shukurani za pekee kwako binafsi kwa kuja kututembelea na kuona hali halisi ya shule ya msingi Msamala, kwani shule ni nyingi na umetoa kipaumbele kwetu. Tunasema asante sana na tunaomba uendelee na ushirikiano katika kutatua baadhi ya changamoto nyingine za shule yetu. Tunakutakia kazi njema.
Tumepata bahati ya kuja shule ya msingi Msamala, na hii shule wamesoma watoto wengi sana wa STOF hapa, wengi wamesoma hapa, nadhani bado kuna wengine wanasoma hapa.
Amina, amina.
Mimi kwanza niwapongeze kwa juhudi zenu, mnafanya kazi nzuri sana, na sisi kwa kweli tunaunga mkono juhudi za serikali. Sisi hatuwezi kufanya zaidi ya serikali, lakini tunaunga mkono juhudi ambazo serikali inafanya, na sisi tunafanya kile kidogo ambacho tunaweza. Kwa hiyo tunashukuru kwa kutupa fursa ya kuja kuwachimbia kisima. Kisima hiki kimegharimu nadhani milioni 7,985,000. Kwa hiyo hizi hela ambazo tumewekeza hapa katika malengo kwamba mpate maji salama ya kunywa, si ndio?
Ndio.
Ehe, lakini vile vile mazingira yenu tukianzia na vyooni, madarasani, kwenye mimea, si ndio? Mtumie haya maji kwa faida ya wote, si ndio? Kwa hiki kisima kitumike vizuri ili kama tunakuja kufanya kitu kingine kiwe kitu kingine, sio kuja kurekebisha kisima. Kwa hiyo naomba tu mtuahidi kukitumia vizuri kwa faida ya wote, si ndio jamani?
Ndio.
Ehe. Lakini kingine sisi pia huwa tunafuatilia sana, tunapenda sana usafi wa vyooni.
Kwa hiyo naona mwalimu pia ameeleza jinsi gani ambavyo mna changamoto kwenye vyoo. Kwa hiyo mkitaka mimi nije nirekebishe vyoo, inabidi msafishe afu mniite nije niangalie kwanza hali halisi ikoje ili tuweze kuboresha, si ndio jamani?
Ndio.
Lakini pia mwalimu ameeleza maombi mengi sana. Sasa mimi ni kati ya kiongozi tu mmoja ambaye niko hapa. Nitaichukua ile risala, nitaenda kukaa na viongozi wenzangu, tutasoma upya, si ndio? Tutaisoma ile risala alafu tutarudi kwa mkuu wa shule kuongea naye kwamba nini tunaweza kufanya na nini hatuwezi, si ndio?
Ndio.
Kama tulivyosema, sisi tunaunga mkono juhudi za serikali. Kwa hiyo tunafanya kidogo kulingana na uwezo wetu, lakini mtendaji mkuu ni serikali, na tuipongeze sana serikali hii, inafanya kazi nzuri, wanajitahidi kadri ya uwezo wao. Shule ziko ni nyingi, lakini na nyinyi ni kati ya shule ambazo ni nzuri hapa mjini. Kwa hiyo hongereni sana, na sisi tunawapenda na tutarudi tena. Asanteni sana.